Zetu za Fountain Radio 89.7 na katika kipindi cha show kali ya Amazing Praise. Na naomba tu nimtambulishe moja kwa moja. Mimi naomba nikualike. Nimefurahi sana kwanza kuwepo na ugeni wako siku hii ya leo.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe Minza.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umependeza.
Rose, nashukuru.
Thank you. Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru.
Nimefurahi. Ni mara ya kwanza mimi kuweza kukaa na wewe chini hivi alafu kufanya mahojiano haya.
Yes, lakini kama vile tunafahamiana sana. Au ndio connection yenyewe.
Anyway, ndo hivyo hivyo. Lakini mimi naomba nikualike sana katika studio zetu za Fountain Radio.
Yes. Thank you. Asante sana.
Amina. Mtu ambaye hamjui Minza Samweli ni tunamtambulishaje ili aweze kumfahamu Minza Samweli? Minza Samweli ni nani?
Yes, asante sana. Minza Samweli ni Minza Samweli, lakini Minza Samweli ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kitaifa na kimataifa, lakini Minza Samweli ni mama wa mume mmoja. Minza Samweli ni Mtanzania. Yes, Minza Samweli is Minza Samweli.
Amen.
Yes.
Nyimbo ya Surprise ilikuwaje kuwaje nyimbo hii na ina muda gani mpaka sasa hivi?
Sijajua umezungumzia surprise ipi kwa sababu kuna surprise part 1 na kuna surprise iliyofanya na dada Rose Muhando.
Surprise part 1 hii hapa ambayo tumetoka kuisikiliza na tukaingia sasa.
Okay, hii ina mwaka mmoja.
Yeah. Yeah.
Kwangu ilikuwa poa sana, ilikuwa nzuri sana.
Yeah.
Yaani ina mwaka mmoja lakini imeshafanya surprise nyingi sana. Yes, yeah.
Okay. Kwa nini ilikuwa surprise?
Ilikuwa surprise kwa sababu ni story ndefu. Ukiniangalia kwenye kidole changu hapo unaona nini? Thank you. Yes.
Niseme kwa sauti.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni surprise, alafu na mtu ambaye alikuwa ni mtu wa ndoto zangu. Nikiwa mdogo nilikuwa natamani sana niolewe na mzungu. Hata nikipita njiani mimi nikikutana nao nawagusa tu kwa imani. Kwa hiyo Mungu akanipa surprise, nikasema wacha nitoe wimbo unaitwa Surprise.
Kwa hiyo imefanikiwa ndoto yako.
Yes, uko na Mama Denmark.
Amen, amen. Kwa hiyo tunaongea hapa nchi mbili ambazo ni Tanzania na Denmark.
Yes.
Amina sana, barikiwa.
Amina.
Sasa hivi tuna kazi nyingine, lakini mbali na surprise tulibarikiwa kutoa kazi nyingine. Natamani kujua safari yako ya muziki baada ya surprise kuweza kuachiwa, na umetuambia tuna surprise part 2 ambao umefanya na dada wa muziki wake wa injili nchini Tanzania, Malkia Rose Muhando.
Yes.
Ilikuwaje kwanza tukaanza kufanya kazi na Rose? Ugumu wake ulikuwa wapi?
Ya, kuhusu ugumu, magumu yapo kila sehemu, lakini kuhusu ugumu kuimba na dada Rose Muhando haikuwa ngumu kihivyo, kwa sababu Mungu alinipa kibali kwake.
Okay.
Sikuwa na pesa, sikuwa na connection, lakini Mungu alinipa kibali kwake. Alinisikiliza kama binti yake, kama mdogo wake na kama mtumishi mwenzake. Kwa hiyo kwa ugumu na delete, alafu Mungu akanipa kibali, mambo yalikuwa super super super.
Super.
Yes.
Unadhani upande wa uimbaji wako wa muziki wa Injili unataka kufanana kidogo na Rose Muhando, kwa upande mwingine ikawa ni rahisi kidogo?
Ya mimi nataka niwe mimi.
Okay.
Yes, na kuimba na dada Rose Muhando si kwamba nataka niwe kama yeye, no. Ni kwa sababu niliona kitu kikubwa ndani yake, nikasema wacha nifanye, nichukue cha kwake na cha kwangu, na si kwamba I want to be like Rose Muhando, no. Nataka niwe Minza as Minza. Yes.
Amina. Umezungumza kitu kimoja ambacho umesema ni surprise kwako sasa hivi uko kwenye ndoa ambao umebarikiwa kuolewa na mzungu kama uliokuwa umemtaka.
Amen.
Nakumbuka pia dada Rose Muhando alishawahi kuzungumza na yeye. Kwa hiyo itakuwa ni surprise ikifanikiwa hivyo.
Amen.
Anyway, tusonge mbele. Kazi yako mpya sasa hivi ambayo siku pia hii ya leo utapata nafasi ya kuweza kuisikiliza na kuitambulisha kwa mara ya kwanza hapa ndani ya kiwanda cha muziki wa Injili Amazing Praise, naizungumzia ndani ya Fountain Radio. Tuizungumzie kazi hii ya Kusudi Litatimia.
Yes.
Kusudi Litatimia kwa nini na ilikuwaje kuwaje na limebeba nini hapo ndani Kusudi Litatimia?
Yes, asante sana. Huu wimbo nilipewa ujumbe si kwa ajili yangu, kwa ajili ya mtu aliyekata tamaa ama kwa ajili ya mtu anayetamani jambo fulani. Kwa mfano kama Malkia wetu anayetamani kwamba anatamani kupata mume mzungu ama anatamani kupata mume wa kipare.
Ndio.
Sasa mimi nikamtia moyo kupitia wimbo kwamba kusudi litatimia.
Litatimia. Amina.
Yes.
Uandishi wa nyimbo zako huwa unafanya wewe peke yako kama Minza au kuna mkono wa mtu pembeni?
Hapo tu ndipo nilipomshukuru Mungu. Kabla sijatoa wimbo naingia kwenye mfungo, napata maneno mazuri na nakii chini, alafu naingia studio. Minza has Minza, yeah.
Amen. Amen.
Yeah.
Amen. Kazi zako ngapi mpaka sasa hivi ambazo tumebarikiwa nazo audio pamoja na video?
Ay, ziko nyingi sana.
Kwa haraka haraka tutazihesabu.
Ziko nyingi, yani kwa haraka haraka, albamu ya kwanza tayari ambayo ilikuwa na nyimbo 8 na zote ziko mfumo wa video, na hii ni albamu ya pili tayari nyimbo 10 mpaka sasa hivi, alafu nyimbo 8 ziko mfumo wa video.
Yeah.
Kwa hiyo unaona tu namna gani ambavyo ziko nyimbo nyingi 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 sana, lakini zinapatikana YouTube. Mtu akiingia YouTube anaweza kazipata chap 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 kabisa. Andika Minza Samweli, utakutana na nyimbo nyingi zitakubariki na zitakutia moyo, zitakuonya, zitakushauri, zitaku surprise. Yes.
Amina. Tuitambulishe kwanza kazi yake mtumishi wa Mungu Minza Samweli, kusudi litatimia.
Yes.
Amekujuza pia inapatikana katika YouTube channel yake. Hapo tutajuzana baadaye akaunti yake inapatikana kwa jina gani vizuri zaidi ili tuweze kuzipata kazi zake nyingi, lakini kwa sasa hivi tuisikilize hii hapa katika kiwanda cha muziki wa Injili, ikiwa kama pia mpya inayotufikia imepata bahati ya kuweza kuhusika hapa. Karibu.
Yeah. Sina mashaka na wewe Baba, kwa muda wako naamini litatimiza, utatimiza kweli, utatimiza, litatimia, ninakwambia litatimia, kusudi la Bwana litatimia, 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 kusudi la Bwana litatimia, kusudi la Bwana. Ni kweli, ni kweli, naamina. Umekataliwa, umesulubiwa, umeonekana hufai kabisa, ila kwa Bwana unayo thamani. Muda wa Bwana ukifika, kila jambo jema litatimia, litatimia. Usilie, litatimia, litatimia, litatimia. Kusudi la Bwana litatimia, litatimia. Kusudi la Bwana litatimia, kusudi la Bwana litatimia, litatimia, kusudi la Bwana. Woo! Naongea na vijana na mataifa yote, kusudi la Bwana litatimia kwako, kusudi la Bwana litatimia, kusudi la Bwana litatimia kwenu, kusudi la Bwana litatimia. Woo! Kusudi la Bwana litatimia, utashuhudia, litatimia, kusudi la Bwana litatimia, litatimia, utashuhudia, litatimia, Kusudi.
Wow, litatimia kwake Minza Samweli ndio hiyo hapo umetoka kuisikiliza.
Yes.
Tumeitambulisha hivyo katika kiwanda cha muziki wa Injili kwa mara ya kwanza ndani ya show kali ya Amazing Praise, lakini tayari amesha kuitoa na kuiachia katika upande wa YouTube channel yake. Ninatamani uweze kuwajuza mashabiki zako sasa hivi ukanda kaskazini ambao wanakusikiliza.
Aha.
Kazi zako wanazipata wapi? Yani tuelekeze sasa, ndio ziko YouTube channel, tunapata kwa jina gani?
Wow, asante sana. Pata vibe nilikuwa nacheza.
Yeah, nimeona.
Asante sana. Ya mpendo wangu unayenisikiliza ama unanitizama, kazi zangu unazipata YouTube, unazipata Spotify, unazipata Mdundo, platform zote kazi zangu zipo. Ingia tu pale, andika Minza Samweli, yani Minza, Minza Samweli. Unapata kazi zangu zote. Ukiwa unaangalia, andika comment yako nzuri, nitakuona, alafu mambo yatakuwa bam to bam. Lakini wapo wengi ambao hawana simu kubwa, si unajua? Kwa wewe mwenye simu ndogo usisite, nitakutumia hata audio, itakutia moyo, itakufariji. Yes, alafu mambo yatakuwa super. Chukua hiyo 0748 11 29 96, yani 0748 11 29 96. Usisahau Minza Samweli ameolewa.
Na swali langu lilikuwa linakuja huko. Sawa, asante kwa kunikumbusha. Minza Samweli mtumishi wa Mungu ameolewa, mke wa mtu.
Yeah.
Kwa hiyo message hizo zinahusiana na huduma pia tu.
Yes, kabisa.
Basi sawa, turudi huko katika upande wa ndoa. Tumeolewa, oh, eti tumeolewa tena eka mtu.
Amen.
Amen, nitapokea. Umeolewa na mzungu sasa hivi, si ndivyo?
Yes, yeah.
Unaishi Tanzania ama maisha yako sasa hivi uko nje ya nchi?
Kwa hapa nilipo niko Tanzania, lakini huwa na desturi ya kwenda na kurudi, na yeye ana desturi ya kuja na kurudi, kwa sababu kule pia ni kwetu na huku pia ni kwetu.
Yeah.
Yeah.
Okay. Amina. Natamani kujua upande wa kazi yako, huduma yako, imekuwa na ukubwa au kukuzwa kiasi gani baada ya wewe kubarikiwa ndoa?
Namshukuru Mungu kwanza. Nilimsihi Mungu sana kwamba Mungu, naomba unipe mume hajanivuta nyuma mimi kutoka kwenye huduma, ananipush, yani ndio anazidi kunipiga mateke. Umeona eh? Yes. Kwa mfano nilikutana naye hata sijazindua albamu ya kwanza, niko tu wimbo wa pili alafu ni audio, lakini unaweza tukaona kwa haraka haraka ndani ya muda mfupi tayari tumeshafanya video, na hata ninapozungumza hapa sasa hivi yuko tu hapo ananisubiria.
Yeah.
Yes, kwa hiyo hilo pia namshukuru Mungu.
Amen. Amina. Amina sana. Tuizungumzie hii albamu yako ya pili sasa hivi, si ndivyo?
Thank you. Yes.
Yes, albamu ya pili imebeba nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi iko na nyimbo 8.
8.
Seriously, 8.
Okay.
Yeah. Na zote ziko mfumo wa video na audio.
Na audio. Okay. Na zote zinapatikana kwenye YouTube channel yako na audio platform zote.
Yes. Zote zinapatikana. Zote zinapatikana.
Okay. Ni nyimbo gani ambayo ilikubariki kabisa, yani ambayo ilikugusa na kufanya usikate tamaa kuendelea kutoa nyimbo nyingine tofauti tofauti za kuendelea kubariki wadau wako?
Yes. Sorry, unaweza kurudia?
Nyimbo gani ya Minza Samweli ambayo ilimbariki sana, ambayo ikamfanya asikate tamaa na kuendelea kumpush zaidi kwenye upande wa kiroho, kuendelea kubariki wadau wake katika nyimbo nyingine ambazo tunaendelea kubarikiwa nazo sasa hivi?
Nikitafakari maisha yangu ni wimbo wangu wa kwanza kabisa. Yeah. Kila nikipata changamoto fulani kwenye maisha zipo tu, huwa nikiusikiliza wimbo natiwa nao moyo sana kwamba no, bado hujafika, safari bado ni ndefu. Yes. Ni wimbo ambao naupenda.
Bado.
Yeah. Yes.
Okay. Amina sana. Niko na mtumishi wa Mungu hapa, mwimbaji wa muziki wa Injili nchini Tanzania, si mwingine ni Minza Samweli. Umemsikiliza hayo hapo machache kati ya mengi ambayo pia bado tunaendelea kuzungumza naye ndani ya 89.7 na ndani ya show kali ya Amazing Praise.
Yes.
Umetoka kusikiliza Kusudi Litatimia, ni nyimbo yake sasa hivi ambayo inafanya vizuri. Unaweza ukaipata katika YouTube channel yake. Nenda huko andika Minza Samweli, na namba za simu pia atatujuza tena baadaye mwishoni, ambazo tayari ameshazitaja, namna kuweza kupata nyimbo zake na kuweza kubarikiwa katika upande wa huduma yake hiyo ya uimbaji. Mbali na kufanya collaboration na Rose Muhando, tumefanya collaboration na nani pia katika nyimbo zetu?
Aha, tayari tumeshafanya collab na Aniset Mtati, wimbo wa ndoa, japo ni audio, video inamsubiri muhusika.
Amina.
Yes.
Okay.
Lakini pia tumefanya na Christopher Muhangia. Yeah. Yes, lakini ni audio, yes, watu watatu.
Ni watu watatu.
Lakini soon nitafanya na mtumishi wa Mungu Gosbet. Ya, kando na hapo pia hizi za kushirikishwa na waimbaji wengine nimeshirikishwa sana kama mtumishi wa Mungu Vumilia.
Oh.
Yes, watu kama hao, yes. Yeah.
Amina.
Asante.
Safari ya kutoa nyimbo na Goodluck Gozbert, hebu tugusie hapo hizo ambazo tayari zimetoka, tusubirie video zake alafu tutajishuhudia wenyewe.
Yeah.
Yes, tuizungumzie hiyo nyimbo ambayo ya Goodluck Gozbert. Unaweza ukatujuza kwa ufupi kidogo iko vipi na itakuwa vipi?
Ya, asante, labda itoshe tu kusema yajayo yanafurahisha.
Ni surprise kama nyimbo yako ya surprise.
It's a surprise.
Oh. Basi sawa, mimi sina namna kwenye hilo.
Yeah.
Sawa, twende mbele turudi nyuma. Yapi matarajio ya Minza Samweli katika upande wa uimbaji wake wa muziki wa Injili?
Yeah. Asante sana. Matarajio yangu ni huduma yangu iwafikie watu wengi, isiishie tu kwa sababu Minza Samweli ni mtu wa Mwanza, isiishie tu Mwanza, lakini Minza Samweli anaishi Arusha, isiishie tu Arusha, lakini Minza Samweli pia ni mtu wa Denmark, isiishie tu Denmark.
Ndio.
Malengo yangu, huduma yangu iwafikie watu wengi, na sio iwafikie tu, wafikiwe, wabarikiwe, wabadilike, mwisho wa siku wampokee Mungu. Yes.
Ni watu gani ambao unaweza ukawapa shukrani zao za dhati hapa kupitia 89.7 kwa kuweza kukushika mkono na mpaka sasa hivi kusimama katika huduma yako ya uimbaji wa muziki wa Injili? Ni sawa pia tukaweza kuwataja, na kwa nafasi yako pia ukaweza kuwapa shukrani zako. Karibu.
Ya, wako wengi sana. Wako wengi sana, na hasa hao wanaonisikiliza nawapenda sana, lakini yule aliyeacha muda wake kwa ajili ya Minza, Mungu ambariki, hususani hawa watu nilioongozana nao leo.
Yeah.
Mungu abariki sana Pastor Goodluck, mtumishi wa Mungu Vumilia, director.
Yuko na timu msikilizaji, yuko na timu yake hapa ndani, hayuko mwenyewe, sio mimi na yeye tu.
Yes, Dada Vero, kaka Abdul Peter, wote wote wote, lakini mume wangu kipenzi, Mungu akubariki, thank you so much wherever you are listening me.
Amen.
Lakini pia na baba na mama pia ni wakupongeza, majirani ni watu wa kusifia sana, kwa sababu wakati mwingine naenda kwenye huduma, dada yupo, pengine baba amesafiri, majirani wanasaidia.
Yeah.
Majirani, Mungu awabariki sana, najua mnanisikiliza, na yeyote aliyechangia kwa Minza kufika hapa, Mungu ambariki sana. Kuwataja haitoshi, wako wengi sana, afu sitaki kubagua. Yes.
Amina. Amina. Tuna dakika chache ambazo zimesalia za kuweza kuwepo hapa.
Yeah. Yeah.
Natamani uweze kumjuza msikilizaji pia, alafu tukumbushe namba za simu ambazo umezitaja hapo, namna kuweza kupata kazi zako. Mbali na yule ambaye hana simu ya smartphone, anaweza kwenda tu kwenye YouTube channel moja kwa moja.
Yeah.
Karibu.
Ya, asanteni sana, nitarudia tena jamani. Tupatane Facebook, maana yake sasa hivi ndio tuko kihivyo. Tupatane Facebook kwa jina la Minza Samweli. Tupatane Spotify, Mdundo, Audiomack, kule TikTok kule. Tupatane YouTube kwa jina la Minza Samweli. Mtanisamee niko na mafua kidogo, wacha niseme vizuri. Andika M I, yani E ya Kiswahili, N Z A, alafu Samuel ya Kiswahili. Utampata Minza Samweli pale, utasikiza nyimbo nyingi. Kama unataka nyimbo ya ndoa, kama unataka nyimbo ya upendo, wewe unataka nyimbo ya Kiingereza, sijui ya kikabila gani, utapata nyimbo nyingi sana pale. Ingia, andika Minza Samweli, sikiliza. Ukishamaliza kusikiza nyimbo zingine pale ni mahubiri tubu, alafu nenda kwa mchungaji akakuongoze sala ya toba.
Amen.
Lakini pia kwa wewe mtumishi wa Mungu ambaye unalia, unakata tamaa, sikiliza nyimbo zikufariji. Yes, ni hivyo tu, lakini nitataja pia namba za simu kwa matumizi ya huduma tu: 0748 11 29 96, 0748 11 29 96. Nisisahau kusema Fountain Radio mnasikika mbali sana, afu Mungu awabariki.
Amina, amina.
Yes.
Mimi naomba nikualike tena siku nyingine Minza Samweli.
Thank you so much. Asante sana.
Barikiwa sana na asante kwa kazi zako nzuri.
Wow.
Asante kwa kutubariki, asante pia kwa kutufanya tuendelee kubarikiwa zaidi kupitia nyimbo.
Thank you, thank you. Thank you so much.
Amina sana.
Amen.
Nilikuwa na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa muziki wa Injili Minza Samweli, ambao umemsikiliza sasa hivi. Yeye ana uraia wa nchi mbili, wa Tanzania na Denmark. Kwa hiyo kama pia unaweza ukapata mwaliko kwa namna moja ama nyingine. Yes, kuna ngoja niulize ile swali la mwisho. Kuna yule ambaye anatamani, yes, amemsikiliza sasa Minza Samweli alafu anasikia tena ni wa viwango vingine.
Karibu.
Ni namna gani vile anaweza kufanya ili aweze kufanya kazi na wewe?
Wow, kwanza kabla ya hapo samahani kidogo. Naomba nipe baraka.
Asante sana. Kumbe mimi ni wa viwango vingine bwana.
Kabisa.
Thank you so much. Asante sana. Yeah, ndio maana nikataja mawasiliano. Najua wapo wadada wengi ama mama wengi ambao wana ndoto za kuwa na wazungu, unajua eh? Na lazima mtu upate connection sahihi. Njoo kwa Minza, mashemeji wapo na Roho wa Mungu atatuongoza. Mbarikiwe sana, nawapenda.
Amen. Amen. Msikilizaji, mimi naomba nimalizane na mtumishi wa Mungu Minza. Mimi naomba nikushukuru na nikukaribishe tena.
Asante sana.
Asante kwa kuwepo hapa.
Thank you so much.
54 dakika kasoro dakika 6 kuweza kutimu 9 alasiri. Utasikiliza habari zetu. Saa yetu ya mwisho ya Amazing Praise itakuwepo hapo, imewasili tayari. Tatu kali za Amazing zitahusika. Mimi naitwa Veronica Mwenda na nilikuwa na Minza Samuel. Yuvenali Kimario pia niko naye mpaka saa 10 za jioni. Tubarikiwe na hii hapa aliyofanya na mtumishi wa Mungu Rose Muhando, ni surprise ambayo ni remix yes, ambayo aliifanya.
Yes.
Kwa hiyo barikiwa nayo.
Amenivika vazi la heshima badala ya aibu. Amenivika vazi la heshima